Kwingineko, mtazamaji, serikali kupitia Wizara ya Michezo na Masuala ya Vijana imetangaza mpango wa kuandaa uchaguzi wa Baraza la Kitaifa la Vijana, yani National Youth Council, huku katibu mkuu wa masuala ya vijana Fikirini Jacobs akiwahimiza vijana kushiriki kikamilifu katika uchaguzi huo. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari jijini Nairobi, Fikirini amesisitiza umuhimu wa ushirikishwaji wa vijana katika kuunda sera za kitaifa na utawala. Pia ameeleza vigezo hitajika vya wagombea pamoja na utaratibu ambayo inalenga kuwawezesha vijana kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya taifa na kuwapa jukwaa rasmi la kuwasilisha maoni yao kuhusu masuala yanayowahusu moja kwa moja. Hatamu ya uongozi wa baraza hilo ilikamilika mwaka 2019 na uchaguzi ukaahirishwa kutokana na sababu za kisiasa na kiutawala, ikiwemo uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
The Cabinet Secretary, the Honorable Salim Mvurya, Cabinet Secretary in charge of the State Department, I mean the Ministry for Youth, Creative Economy and Sports, announced the decision of the Cabinet, which approved a memorandum requesting the authority to hold NYC elections. They are allocating and allocating resources to conduct the exercise. This then has made it possible to proceed with preparations to hold the elections in a structured, inclusive, and consultated process. We urge all Kenyan youth to rise, to register, and participate actively in the upcoming National Youth Council elections. These elections are an opportunity to vote and amplify your voice, articulate your vision, and establish your rightful place in shaping leadership at the national level. As I have indicated earlier, the last NYC election was conducted in 2012.
On the mode of the election, the chair, there's a national steering committee pursuant to the regulations that is essentially the IEBC of the process. The regulations envision a process where the election can be online or physical or hybrid. And so the National Steering Committee, which comprises representatives from the IEBC, the National NGAO structure, the Ministry of Youth, young people themselves on the National Steering Committee that is chaired by Mr. Osaso here, will provide guidance around what mode will be used, and all young Kenyans, provided you carry a Kenyan ID, is eligible to vote in the election.